Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Kama ilivyo ada, tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Dar Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya Rivers United katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Lakini kabla sijakupa taarifa hiyo kutoka ndani ya klabu ya Young, kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa, basi tambua kwamba kubonyeza neno subscribe itakuwezesha wewe kuwa namba 1 au namba 1 kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya marejeano, mechi ya kisasi, mechi ambayo Yanga wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi ambayo haijawahi kutokea tokea klabu hiyo inaanzishwa, mechi ambayo wanataka kuchukua hela za Rais Samia milioni za kutosha, mechi ambayo Yanga wanataka kuwaonesha shabiki kwamba hivi sasa Yanga ya msimu huu sio Yanga ya zamani. Jabana, mkuu wa kitengo cha habari ndani ya Young Africans Ali Kamwe amesema wazi kabisa, ametema cheche na kusema kwamba mwaka huu Yanga wanataka kuwaonesha Rivers kwamba kilichotokea msimu wa mwaka jana hakiwezi kujirudia tena. Mechi ya kwanza Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika ule uwanja wa nyumbani pale Nigeria upande wa Rivers. Kwa hiyo Rivers wanafuata Yanga Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani. Ali Kamwe anasema wazi kwamba hawawezi kukubali kufungwa na Rivers United katika ardhi ya nyumbani, jambo ambalo itakuwa ni aibu kubwa sana kwa Young Africans. Lakini Ali Kamwe amewaomba shabiki waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuchukua tiketi kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mechi, na hii itaweza kuwasaidia wachezaji kupata nguvu ya kucheza zaidi kama wakiwa uwanjani, huku wakiwa wanaona shabiki namba 12 wengi wamejaa, au wachezaji namba 12 naweza nikasema hivyo, maarufu hivyo, niseme hivyo make bwana shabiki ni mchezaji namba 12 akiwa pale amekaa jukwaani, kwa hiyo wao wachezaji watafurahi zaidi. Sasa Young Africans kuelekea mechi hii wanatakiwa kuchukua tahadhari na kutambua kwamba Rivers United inakuja Tanzania akiwa hana cha kupoteza chochote kile. Zaidi na zaidi ni kwamba kama atafanikiwa kutimiza lengo la kuifunga Young Africans bao 2 au 3, basi wajue kwamba Young watakuwa na hali ngumu sana, kwa sababu kama Rivers wakifunga bao 2-0, manake hapa kinachofuata ni kuongeza dakika au kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Lakini kama atafanikiwa kufunga bao 3-0, basi Yanga wajue wapo nje. Kwa hiyo Rivers United watakuja kwa kasi, watataka kucheza kwa kushambulia kwa kasi zaidi, ili kuilazimisha Yanga kufanya makosa vile vile, na jambo ambalo kwao itakuwa ni faida. Kwa Yanga wanatakiwa kuongeza umakini zaidi katika eneo la ulinzi, ili kuhakikisha kwamba bana makosa ambayo yanaweza kujitokeza hayajitokezi hata kidogo, kwa sababu mechi za kimataifa ni mechi za mpango. Yaani mwenzako akija vizuri, akija na game plan nzuri, basi kujua kwamba matokeo yanaweza yakabadilika. Mfano mzuri ni plan ambayo alienda nayo Nabi pale Nigeria. Yaani hadi kocha mwenyewe wa Rivers United alijikuta haelewi kipi cha kufanya. Substitution ambazo Nabi alikuwa anazifanya basi ziliweza kuwachanganya Rivers wenyewe, akajikuta wakishindwa kufanya maamuzi. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Yanga walikuwa na game plan nzuri. Yaani zile assist mbili za yale mabao yote aliyofunga Fiston Mayele zilitokea kwa beki Mwamnyeto. Kwa hiyo unaona kwamba ni jambo moja nzuri sana ambalo Young Africans wanatakiwa kulitambua kwamba hata kwa sasa ni lazima kuingia na game plan nzuri, kwa sababu Rivers wanakuja hawakuwa wanajua kwamba nia yao ni moja tu, kusaka ushindi ili waweze kuvunja mwiko na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa, na ikiwezekana kuweza kuchukua kombe. Lakini Young Africans wenyewe ndio Bado ana nafasi kubwa zaidi. Advantage ya Yanga ni kwamba kwanza anakuja kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani, uwanja ambao ameuzoea kwa muda mrefu, lakini vile vile anakuja kucheza wakiwa na mashabiki wao. Kwa hiyo kuibuka na ushindi inaweza ikawa ni rahisi kama watakuja na mpango kazi mzuri zaidi. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje hii game? Rivers anaweza kapindua sahani au Yanga tayari wamekwisha kufuzu? Unaweza kaniambia hapo eneo la kutolea comments, afu mambo yatakwenda vizuri zaidi. Mimi nitazipitia na naamini pia wengine watajifunza jambo kutoka kwenye maoni yako. Asante.